Natamani hata nilete ng'ombe nichunge huko.
Ng'ombe uko nao wengi?
Niko na ng'ombe mingi sana, natamani nilete huko nichunge huko. Angalia hii nyasi. Sasa Ramadhani, wewe sasa umekuwa rafiki yangu.
Asante. Mimi rafiki yako ndugu.
Rafiki yangu sana.
Mimi rafiki yako.
Sasa Ramadhani mimi nafunga.
Aha.
Inafika jioni kufuturu ni shida.
Kufuturu ni
Utanisaidiaje rafiki yangu sasa?
Sasa ndugu yangu, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, mimi nitakushauri jambo moja. Wajua Kiislamu ukishakuwa umefika umri wa kuoa, unaweza ukaoa.
Mimi nioe?
Unataka kuoa?
Nioe mimi?
Unataka kuoa?
Ai. Na nyumbani watu ambao hawajasilimu ndaoaje?
Oh, unataka mke wa Ramadhani peke yake?
Eh. Nataka tu mke akoa Ramadhani ikiisha Bas naachana naye.
Basi. Sasa acha nikwambie kitu. Unaona? Unakumbuka ule mzee ambaye mlinifunga na yeye?
Ule mzee nakumbuka mzee.
Ako na binti mzuri sana.
Mzuri.
Ah. Masai, wewe ukimwoa hata nadhani utamuoa kabisa.
Mimi niko na ng'ombe.
Unataka ng'ombe?
Sitaki ya kuoa kabisa. Nataka kuoa Ramadhani ikiisha. Na tunaachana. Alafu tukiachana ananirudishia ng'ombe mbili, anabaki na moja. Kwa sababu nalipa ng'ombe tatu.
Sasa fanya hivi, acha tumtafute ule mzee mashuhuri ili ni kuconnect naye, alafu utazungumza naye kuhusu binti yake. Binti yake
Mzee nzuri yapi huyo mzee sasa?
Ako pale na duka.
Oh, pale kwa duka.
Eh, ako hapo na duka. Kwanza binti yake huwa yuko hapo tu.
Ah, twende basi. Twende basi.
Kila time yuko hapo.
Twende basi huko.
Haya, twende basi rafiki yangu.
Mzee mzuri.
Ah, msichana mzuri sana yule.
Ya Kiislamu, si ndio?
Wa Kiislamu tena anajistiri vizuri sana.
Nataka Kiislamu. Ya Kiislamu anipikie, nikuwe na futuru.
Nakwambia anajistiri yule.
Eh.
Eh.
Panga hizi vitu hapa. Pate riziki hapa ya Ramadhani, unajua Ramadhani kama tupate riziki mapema hapa. Na pia mjukuu wangu, nakuuliza swali moja hiyo, hii mambo ya kuolewa ni vipi, ulipanga vipi?
Inshallah babu.
Utakubali kuolewa?
Bali mbona nikatae?
Alafu basi ndo stara hiyo.
No, jambo la kheri.
Basi. Ah, ninakupendea hivyo mjukuu wangu wewe. Mjukuu wangu nakupenda. Utapata mali bwana, bila mali utaishi vipi mjini hapa?
Kwa nini unaangalia mali ama unaangalia mimi?
Mali pia itakuwako, itakustiri wewe mwenyewe pia itakusaidia. Mali itakusaidia bwana. Bila mali utaishi vipi? Watu tunaangalia maslahi bwana, maslahi kama yako hapo, watu waangalia maslahi.
Kwanza kazi. Ndio mambo mengine baadaye baba.
Hamna wasiwasi, hamna wasiwasi. Haina shida kabisa, hii ni jambo la kawaida.
Salamu alaikum babu.
Salamu, vipi hali mjukuu wangu?
Ah, rafiki. Salamu alaikum.
Wewe narudi Masai.
Ah, nimerudi Masai. Ai, ai, ai.
Hapana kuwa Masai. Wewe naitwa Muhammad.
Mimi naitwa Mohamed.
Karibu.
Eh.
Muhammad hapa amekuja. Tumekuwa marafiki naye sana.
Mmeelewana sasa.
Tumeelewana sasa, hakuna kufungana.
Hakuna kufungwa fungwa.
Sasa hapa Muhammad anataka kuoa.
Anataka kuoa.
Na wewe kwa kuwa uko na binti mmoja amebaki, nimeamua nimlete.
Tena mjukuu wangu mzuri.
Mzungumze naye.
Si mjukuu wa mchezo bwana.
Mnataka ng'ombe ngapi?
Ng'ombe. Wewe unaleta ng'ombe ngapi?
Mimi naleta ng'ombe tatu.
Masai. Wewe uko unafanya mimi kuwa tajiri.
Lakini nataka nioe mwezi hii moja.
Mwezi moja?
Nyumbani kuna familia na iko na majukumu mingi.
Na mbuzi iko?
Mbuzi na kuongeza mbuzi tatu.
Mbuzi tatu? Masai wewe. Hata wewe ruka kikono kimasai yero. Soba soba. Namna hiyo.
Nakufundisha hata ujue Kimasai. Akuvalisha Kimasai babu. Utakuwa unavaa Kimasai.
Naingia kwa msitu nachunga ng'ombe mwenyewe.
Utakuwa tunaenda kuchunga mbuzi babu. Babu. Naenda msituni.
Nasema mwenyewe yero soba.
Lakini nataka nioe tu bibi yako kwanza.
Hakuna shida. Mimi hata naleta mashairi kabisa nakuja kuozesha wewe. Mimi hapana shida Masai.
Ako wapi binti?
Binti iko. Binti iko.
Itakuja.
Binti iko.
Itakuja.
Acha niite binti yangu ukuje hapa kabisa. Uone maneno Masai.
Babu, raha pasi haraka haraka.
Na dakika moja tu. Kuja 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 wangu Masai amefika. Kuja.
Ndio huyo.
Ndio hii mjukuu yangu. Haya, Masai amekuja hapa. Anataka kuoa. Masai anataka kuoa mwezi mmoja tu. Alafu ametoa ng'ombe tatu na mbuzi tatu. Alafu ile ya kwako amesema akishachukua wewe atapatia wewe huko nyumba yako.
Mbona Moja babu?
Mwezi mmoja, kwa sababu hii ndoa ni ya lazima tu uolewe sahihi.
Ukisema utaolewa tumeharibu kila kitu.
Sitaki bwana.
Mimi ndio ninasema utaolewa.
Sitaki babu, nakwambia siolewi.
Wataka utaki utaolewa. Utakaa na nani kama utaki kuolewa hapo? Eh? Lazima uolewe. Mimi ndo babu yako na ndo nilobaki.
Nakwambia babu sitaki.
Kama kuna mwingine wa kumsikiliza zaidi ya mimi mtafute, lakini najua ni mimi ndo babu yako hapo. Wewe utaolewa.
Kama ndoa ya maisha sawa, mwezi mmoja sitaki.
Hata sasa hivi napigia shehe sasa hivi. Napigia ustazi, ustazi akuje hapa.
Wewe mpigie huyo huyo ustadi, siolewi babu.
Ustazi aje hapa aozeshe hii ndoa. Sasa acha nimpigie sasa hivi. Halo ustazi. Salamu alaikum. Iko maneno hapa. Nataka kukuozesha mjukuu wangu hapa. Tumepata kijana mzuri sana wa Kimasai. Amekuja hapa, hata mahari amenipatia kila kitu. Na wewe pia ukija ukiozesha hii ndoa, nitakupatia mbuzi moja. Na hii mbuzi ukienda ukichinja, ukienda ukifanya nini, ukifuga ni shida yako. Mimi hainihusu. Wewe kuja hapa ni ufanye hii maneno mara moja.
Nakuja babu, kata simu.
Ni
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan. Vipi hali zenu? Salama. Muhammad.
Salamu alaykum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mmeshakuwa marafiki, si kufungana na kamba.
Huyu ni rafiki yangu sana.
Masai siku hizi hataki fujo.
Mashaallah.
Amesema
Sasa kufunga umeshaelewa maana ya kufunga. Haya, babu mashuhuri.
na mjukuu wangu.
Naona umeniita haraka haraka. Asalamu alaykum bi.
Nimekuita mjukuu wangu, pana ndoa ya hafla hapa.
Naam. Kuna shida gani?
Pana ndoa hapa. Masai anataka kuoa.
Mashaallah.
Sasa nimemtafutia binti yangu huyo hapa ambaye ni mjukuu wangu ninayempenda. Ametoa mahari kila kitu, anatoa ng'ombe tatu na mbuzi tatu. Hizo ni sababu mashuhuri.
Mashaallah. Basi umejinafasi sasa hivi. Lakini sasa tatizo
Na nitaingia mwenyewe msituni kuchunga huko.
babu,
Mpaka naruka Kimasai huko ndani.
wajua utaratibu wa ndoa kawaida huwa anaulizwa msichana. Niwezi kusema ati pengine saa hii babu anachukua anasema nataka kuoza, na je msichana akikataa, je msichana mwenyewe amekubali kuolewa?
Huyo hawezi kukataa kwa sababu ndio babu yake.
Babu, babu sikiliza.
Hata akikataa ataolewa.
Sikiliza, sawa, lakini mwenye kuolewa huwa anaulizwa binti amekubali kuolewa na hajakubali.
Amekubali, amekubali.
Tena wewe unakazana sana, hey, unaolewa wewe.
Akashakubali. Amesema babu, nimekubali kuolewa Masai.
Ramadhani, huyu ndiye mwenye kuolewa.
Sikiza ustadh.
She. Mimi nataka nioe binti ya babu.
Hii sijakataa, lakini tatizo linaulizwa hivi, wakati unataka kufungishwa nikaha, kawaida anaulizwa msichana, umekubali kuolewa na huyu? Akikubali ndoa ndio wewe inakubaliwa, akikubali huyu ndio wewe unamuoa, akikataa huyu
Lakini si babu amekubali.
Ustadh sikiza.
babu haolewi.
Babu amekubali. Aolewi babu lakini amekubali.
Ustadh sikiza. Muhammad hapa anasema anataka mke tu wa mwezi mmoja.
La ilaha illallah.
Huwa Ramadhani.
Sasa hizi ni ndoa gani?
Apikiwe vitu zetu za Mswahili Swahili.
Babu sikiliza. Babu sikiliza. Hakuna ndoa ya mwezi moja, hiyo sawa na uzinifu.
Sasa tutafanyaje?
Hizo zilikuwa ni zamani ambapo kwamba walikuwa wanasema nini mutwa, unajua kitu kama hicho.
Ndio hiyo sasa, olewe.
Hiyo ilivyokuja na sheria. Kwa hiyo hakuna, ikiwa ni kumuoza ni kumuoza daima, na pia vile vile mpaka aulizwe huyu binti kwamba anataka kuolewa na huyu, asilazimishwe kwenda kwa huyu.
Amekubali huyu.
Babu, tatizo lako unakubaliana wewe, kwani wewe ndio unaolewa mzee?
Si ni mjukuu wangu?
Shida si mjukuu, shida ni huyu kukubali kuolewa, kwa sababu ndio wale wanaenda kuanzisha maisha, wao ndio watakaye kuwa wanafurahishana.
Kwa hiyo nataka mimi siwe tajiri. Wewe ustazi pia si mzuri wewe.
Sikiliza, utajiri utapewa na wewe masa. Uzuri wangu usipatikane, lakini bora tumfanyie haki huyu msichana. We binti, umekubali kuolewa na huyu?
Sijakubali.
Basi kama hujakubali Masai, itabidi utafute njia nyingine, sio hii.
Hata kataje na nimeshampatia babu ng'ombe tatu mbuzi tatu.
Huyu babu mrudishie mali yake Masai, kwa sababu
Masai wachukua huyu. Huyu alikuwa kubishana.
haitawezekana, hamna cha kuchukua ng'ombe
Niachilie ng'ombe.
She, tufungishe ndoa sasa hii.
haiwezekani. Kama huyu hajakubali, hakuna ndoa itakafanyika.
Kwa hivyo hakuna ndoa ya mkeka.
Hakuna ndoa, hakuna ndoa ya mkeka. Na pia vile vile hakuna ndoa ya mwezi huu mmoja.
Huyu sikiliza kijana. Sikiliza kijana. Ramadhani Sikiliza nikwambie. Mimi ndo naamua, sio yeye anaamua.
Sasa babu, kuhusiana na kesi hii mimi nitakuwa siko kama ndio ulikuwa unataka ufundishwe katika dini ya Kiislamu.
Sawa? Kwa hiyo sasa wewe pia ustazi umeleta shida zako hapa.
Hapana. Lazima tumfanyie haki huyu binti, msije mkamlaze mtu ambaye kwamba asiyempenda. Kwa hiyo kilichoko dada, zingatia. Na wakati unapokuwa unaenda kuolewa, olewa na mtu yule ambaye kwamba wewe mwenyewe ndio uliomchagua.
Naam.
Na wewe babu mashuhuri, sikilizeni, na wewe mzee na Muhammad Masai, hakuna ndoa ya mwezi moja, hiyo sawa na uzinifu. Sawa?
Hakuna ndoa ya kusema nitaoa mwezi huu, mwezi unayefika na kutoa. Hakuna ndoa ya sampuli hiyo. Sawa, tumekubaliana jamani? Ndoa ukishamfungisha hiyo ni maisha, na hakuna kitu kinayopendwa kuharakishwa kama ndoa, na hakichezewi pia. Tumeelewana jamani?
Nakuuliza ustadhi jambo dogo tu nijibu.
Ehe.
Kama hataolewa mimi nitaishi vipi?
Ataolewa kwani wewe ulikuwa unatakaje babu?
Mwenye mali, wengine waja wana shilingi hapo.
Shida yako ni mali, si babu? Sawa babu yangu, mali utapata, lakini ngojea apate mtu anayempenda yeye, atakuletea mali. Ikiwa atampenda Masai, atakuletea yeye mwenyewe Masai. Tumeelewana? Akikubali. Kwa hiyo tafuta binti mwingine. Binti, endelea na kazi yako. Babu wewe tendo
Na yuko hapa ngoja, yuko hapa dukani kwangu.
Hakuna wewe Masai. Ngoja tuelimishe baba. Niambie niko
Yuko hapa dukani kwangu.
Nini?